Ahmed Ally amefunguka kuhusiana na trend ambayo inatembea hivi sasa katika mitandao ya kijamii kumuhusu mchezaji wao mpya Dejan mara baada ya kutambulishwa Simba Day. Mlete Mzungu imekuwa ikitembea sana katika mitandao ya kijamii, hususan pale alipoperform katika mechi ya Yanga dhidi ya Simba ambapo Yanga waliibuka na ushindi na kutwaa ngao ya jamii. Mlete Mzungu imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hebu tumsikilize Ahmed Ally akitoa mtazamo wake. Je, imemuumiza hili?
Ninafurahi kuona ya kwamba Watanzania wote wanacheza mdundo wangu. Unajua kutambulisha ama hichi tunachokifanya hapa, tunafanya kazi ya sanaa. Kazi ya sanaa haipaswi kuishia chumbani, yaani umefanya kitu alafu kimeishia hapo. Ni lazima uache alama kwenye masikio na kwenye akili za watu, lakini muhimu kuzingatia kuwa umeacha alama chanya. Kwa upande wangu mimi tumefanikiwa pakubwa. Utambulisho ule, mlete mzungu, ana balaa huyo, ana hatari huyo, anafunga huyo, anajua huyo, imekuwa ni slogan, yeah, imekuwa ni mwimbo wa watu, na unaona watu wengi kuanzia pale wameanza kutunga nyimbo mbalimbali za kwaya, za singeli kuanzia pale. Maana yake ni kwamba umetengeneza content na watu wanaishi nayo. Kwa upande wangu mimi najisikia fahari. Inawezekana hivi sasa ikionekana kama dhihaka kwa sababu timu haijafanya vizuri, kwa hiyo wanaitumia ile kama kukuchapia, lakini ukweli ni kwamba wameipenda, wameielewa. Wewe mwenyewe tu vuta picha, utambulisho mingapi imefanyika hapa Tanzania? Hakuna ambao uliwahi kudumu baada ya pale. Ilikuwa mtu anatambulishwa alafu inaishia hapo, lakini hii tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka hii leo watu mlete mzungu, ana balaa huyo, ana hatari huyo, manake ni kwamba imewaingia na wanaenjoy.